Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Chanzuru Melela Kilosa yenye urefu wa kilomita 64.5 imekamilika. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Profesa Kabudi kwa kazi kubwa anayofanyia wananchi wa jimbo lake la Kilosa. Nikianza swali lake la kwanza, serikali imepokea ushauri na tumekuwa na kawaida pale ambapo tunashindwa kupata fedha ya kujenga barabara yote, tunaanza kuijenga barabara hiyo kwa awamu, na tukianzia hasa na maeneo ya miji na maeneo korofi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hilo ombi lake serikali tumeipokea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakiri kwamba barabara nyingi sana zimeharibika kutokana na hali ya mvua ambayo imenyesha, na hususan katika jimbo lake ambapo ni kati ya Ludewa na Kimamba. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge meneja wa mkoa wa Morogoro ameshaleta maombi na tathmini ya barabara za mkoa wa Morogoro ikiwepo na eneo hili pamoja na daraja la mto Mkondoa ambapo maeneo hayo yaliathirika sana na mvua, na tayari serikali ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kupata fedha ili kwenda kurekebisha maeneo mbalimbali akiwepo na eneo hili la Ludewa na Kimamba. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa mbunge na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli barabara nyingi zilikuwa zimesimama. Moja si tu kwa sababu ya kusimama kwa sababu ya kutokulipwa, sababu wakandarasi hawa bilioni 6 haiwezi kumfanya asimame. Lakini sehemu kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti zilikuwa zimesimama kwa sababu ya mvua nyingi inayonyesha na hasa maeneo ya mheshimiwa ambayo yanatoka Mheshimiwa mbunge. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari wakandarasi wote waliokuwa wamesitisha shughuli kwa sababu ya mvua ama shughuli zingine, moja ni kwamba serikali iko inapeleka fedha na warudi kwenye maeneo ili waweze kukamilisha barabara kama walivyoomba zile extension kwamba kufika Desemba awe amekamilisha kipande hicho cha barabara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.